Waandishi wa habari, tunayo furaha siku ya leo. Tuna mambo ambayo yako mbele yetu ambayo tutakwenda kuyazungumzia, na kama unavyoona tuko na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya kidini, lakini pia kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ambayo sio mazuri, na ndio yamesababisha kwamba tuje hapa ili tuweze kuzungumza na Tanzania ya kwamba sisi tunaipenda Tanzania yetu, tunampenda rais wetu, tunampenda mama yetu, na hatupo kinyume na serikali hii. Sisi tuko tayari kuzuia tunapoona maovu, au tuko tayari kuongea tunapoona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta chokochoko au kuna watu ambao wanajaribu kuleta chuki juu ya serikali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 14 15, neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, ndipo Mungu atakaposikia maombi yao hapo wanapoomba. Lakini sasa leo tuna habari njema, niko na watumishi wa Mungu hapa kama mnavyoona, tuna habari njema. Siku ya leo itakuwa ni siku ambayo italeta furaha juu ya Watanzania, italeta furaha juu ya wewe ambaye unatutazama sasa hivi. Karibuni.
Asante. Ndio, labda niseme sisi ni watumishi wa Mungu, tuko mahali hapa.
Hebu tuanze na jina lako.
Kabisa kabisa, yaani ilibidi majina ndio kitu cha msingi kabisa kwanza.
Jina lako.
Tuanze mwanzo kabisa.
Taja tu jina lako na
Okay, jina langu naitwa Nabii Chandaro au Kiboko ya Wachawi. Ya, kama unasumbuliwa na mganga au mchawi, mwamini Mungu naye Mungu anakwenda kuonekana. Amen.
Ndio, kwa jina naitwa Apostle Frank Mchomvu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, tuko na watumishi wenzangu wa Mungu hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukataa ama kwenda kinyume na taarifa ambazo tumezisikia. Kuna taarifa ambazo tumesikia kwamba kuna kikao kimetokea kinahusisha watumishi wa Mungu ambao kwamba wanaenda kinyume na chama na serikali kwa ujumla. Sasa sisi tuko kusema hapa kwamba sisi tunampenda rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na tunaipenda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunatii kwa sababu Biblia inatuambia kwa habari ya kutii, tutii mamlaka iliyopo duniani, kwa sababu Mama Samia ni kiongozi, kwa hiyo sisi tunatii. Kwa hiyo tuko mahali hapa kusema kwamba sisi hatujahusishwa na hicho kikao na sisi hatujakuwa kwenye hicho kikao. Sisi tuko tofauti nao na tunakwenda kinyume nao.
karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Majina yangu naitwa Prophet Emmanuel Nyerere wa huduma ya Saa Ukombozi iliyopo Chanika. Na mimi pia natamani kusema haya ambayo nimeona kwangu si sawa wala sio sahihi kabisa kabisa kuingizwa kwenye jambo ama kwenye suala ambalo linachochea magomvi na kuwaweka wananchi wake hatamu, hasa kuonyesha kwamba eti kama viongozi wa dini tunaoongoza watu na kuwaelekeza katika njia sahihi kwamba tumekaa kikao na tumejadiliana kwa mapatano kwamba serikali yetu ya Tanzania na viongozi wake wengine wote hawafai, hususan kwa kuchochea mambo ya uovu na kuwabambikiza watu kesi ambazo sio za halali. Hivyo eti kama sisi kwamba tumethubutu na tumekubaliana kwamba serikali yetu ni mbaya na tukaamua kuchukua jukumu la kutaka kuzungumza habari za ubaya kwenye majumba ya ibada au kwenye mikutano. Nasema katika hilo jambo sio la kweli na sio sahihi kabisa. Sisi tupo kwa ajili ya amani duniani kote, na serikali yetu ya Tanzania tunaipenda na kuwapenda wananchi wake wote. Hilo jambo sio la kweli na halitotokea kabisa.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Mathias Kisitu wa Huduma ya Neno kwa Mataifa Yote Kibaha.
Simama.
Simama.
Niko hapa kama kiongozi wa dini kukanusha juu ya taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii kwamba wachungaji, mashehe, maimamu na mapadri 3700 walikaa kikao Dodoma na kutoa tamko kwamba sisi viongozi wa dini twende kinyume na serikali yetu kwa kuhamasisha washirika wetu na wafuasi wetu wampinge rais na wasikubaliane na rais kwa sababu serikali haitendi haki. Tuko hapa kukanusha kwamba maneno haya si ya kweli, hatujakaa kikao chochote. Sisi kama viongozi wa dini tunapaswa tunatii serikali yetu Tunaitambua serikali yetu na kutii serikali yetu, na vile vile sisi hatuingilii mambo ya mahakama. Kama Mbowe sio gaidi, hiyo ni kazi ya mahakama ndio inaweza kutoa uamuzi kwamba ni gaidi au sio gaidi. Yangu ni hayo tu.
Amen.
Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe wa Tanzania.
Amen.
Kwa kweli ili swala la viongozi wa dini kuingilia masuala ya serikali, kwa upande wetu sisi kama viongozi wa dini pia,
Jina. Mzee, kaka jina.
majina yangu naitwa Prophet Praygod. Tunataka kuweka vizuri swala ambalo limekuwa likizungumzwa na viongozi hao wanaosema wamekaa watu karibu 3700 kwa ajili ya kuwa kinyume na rais wetu. Sisi tuna
Hii sio 3700, 37,000.
mzee mstari wa kwanza kwamba mamlaka iliyopo katika nchi ni lazima kama watumishi wa Mungu tuiheshimu, kwa maana imetokana na Mungu. Hivyo sisi tunasimama kama viongozi katika ulimwengu wa roho kuweza kumlinda rais wetu, na hivyo hatuna budi kuweza, hatuwezi kupambana na rais wala hatuwezi kumzuia ashindwe kufanya kazi yake. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tunapinga hizi taarifa ambazo zimetolewa, hatuhusiki wala hatupo katika hilo eneo. Sisi ni watumishi ambao tumejitoa katika kundi hili hapo unavyoliona la umoja wetu kwa ajili ya kumtetea rais wetu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila anayekuja kinyume na rais, sisi kama watumishi wa Mungu tunasimama kwa maombi na hata kumtetea pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Nabii Kimbunga, ni kiongozi mkuu wa huduma ya WCBM, The World Christian of Billionaires Ministry pale Mbezi. Tuko hapa leo kwa ajili ya kukemea ama kuweka wazi juu ya taarifa hii ambayo imeendelea kutembea katika jamii, ambayo wapatao watumishi wa Mungu 37,000 ambao wamekaa kikao ama mkutano na kuweka mkataba ama makubaliano ya kwamba tuipinge serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama watumishi wa Mungu tumewekwa juu ya idara za utumishi kwa lengo la kulinda jamii na kulinda watumishi na kukuelekeza juu ya kazi ambazo zinatakiwa zifanywe. Maandiko yanatusihi na yanatuonya sana juu ya serikali. Na Mungu anasema kabla ya mambo yote inahitaji dua na sala kwa wale wanaoongoza. Kwa sisi kama watumishi wa Mungu tunasimamia maadili ya utumishi, na utumishi unasema tuheshimu serikali, maana yake tunapoheshimu serikali ni pamoja na yule aliye juu ya serikali ambaye ni rais wetu. Kwa sisi watumishi wa Mungu tunakataa hii habari ambayo imesemekana ya kwamba tumekaa kwenye hiki kikao na tumekubaliana kuipinga serikali yetu. Sisi tunasema hatujakaa hicho kikao, na sisi kama watumishi wa Mungu kazi yetu kubwa ni kuhakikisha amani inaendelea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Maanake hichi kitu ndani yake kimeanzisha roho fulani ambayo inapelekea kukosesha amani juu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa sisi kama watumishi wa Mungu tunapinga hii taarifa, na sisi tumejitoa kwenye hiyo taarifa, na maana leo tuko mbele ya vyombo vya habari tukiwaambia Watanzania wote ya kwamba hizi taarifa hazipo, na wakae tayari waamini kwamba serikali yetu ni njema na inafaa, na mheshimiwa wetu rais ni kiongozi mwema anayependa nchi yake.
Ndugu zangu wapendwa, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, ni mchungaji kiongozi wa National Christian Assemblies. Hapa tuko mjumuiko wa viongozi wa dini mbalimbali. Huu ni umoja wetu, ni umoja wetu ndani ya nchi, sio Dar es Salaam tu, ndani ya nchi, ili kuilinda misingi ya nchi, kumlinda rais wetu na kulinda watawala wa nchi yetu kwenye ulimwengu wa roho. Tunajua rais ana walinzi wengi wenye mbinu za kivita, makomando, ana walinzi wengi, lakini sisi tunalinda sehemu ambazo walinzi wa rais hawezi kulinda kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Kweli.
Si ndio walinzi? Na tumejitoa kwa sababu Mungu ametuambia tuheshimu na kutii mamlaka iliyoko.
Mm.
Sasa basi, jana tarehe 20 na
Tarehe 24.
jana tarehe 24 kuna hii waraka imetembea kwenye magrupu.
Tarehe 24.
Tazameni, oneni waraka huu. Waraka huu unasema hivi, umesambazwa na mtu anaitwa Alphonse Temba, namba ya simu 0755 97 3787. Hii ndio ambayo inasambaza huyu waraka. Waraka huu umeandikwa hivi: maaskofu, mashehe, wachungaji, maimamu na mapadri na wainjilisti wapatao 37,000 wamepiga kura ya kuikataa serikali ya CCM kwani hawasikilizi wananchi na imeshamilisha mauaji nchini, vitendo vya kubambika kesi wananchi, akiwemo Mheshimiwa Mbowe
Na tunataka Mbowe aachiwe mara moja kuanzia leo tarehe 24 Februari. Tamko hili lihubiriwe kwenye nyumba za ibada zote bara na Zanzibar ili kuimarisha muungano. Rais na serikali yake wahesabiwe kuwa hawafai kuongoza taifa letu. Hii ni orodha ya viongozi wa dini nchini 31,000 tuliyokutana Dodoma leo tarehe 24 Februari 22. Askofu Raphael Mackenzie, Shehe Ramadhani Idi, tumetia saini zetu kopi kwa maaskofu na mashehe Tanzania. Mimi naomba niwaambie sasa, huu waraka ni wa uongo. Hakuna kiongozi yeyote wa dini, iwe Muislamu au Mkristo au mpagani, aliyekaa akadiscuss ujinga kama huu.
Kweli kabisa.
Mimi ni mtaalamu sana wasaidizi wa rais, na walaumu sana sana, na walaumu sana wasaidizi wa rais na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na walaumu sana. Mambo haya tumewaambia mapema, baada ya Mungu kutufunulia mambo kama haya, tukawafuata viongozi wa Chama cha Mapinduzi na tukawaeleza mipango iliyopangwa ili kuichafua serikali, kumchafua rais, lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi walitukimbia. Wakasema sawa, lakini jambo hili hawakulifanyia kazi. Tukaandika barua ya kumwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini wenyewe bado tumeandika, imepotezewa. Kuna mambo yanafanywa na baadhi ya viongozi wa dini waliojichomeka, sababu kiongozi wa dini anayemtumikia Mungu hawezi kuongea upumbavu kama huu.
Kabisa kweli.
Hakuna shehe, hakuna imamu, hakuna ustazi, hakuna maulamaa waliosimama kuandika huu. Hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti wala muumini aliyekaa kikao hiki. Kuna ukumbi gani hapa Tanzania wa kuingiza watu 37,000?
Hakuna.
Uwanja kwa Mkapa unaingiza watu wangapi?
Elfu sitini.
Usini.
60,000. Sasa ina maana 60,000, huyu 37,000. Huo ukumbi kwa sehemu gani watu 37?
Hakuna ukumbi huo.
Hakuna.
Hii ni ya uongo.
Haupo ukumbi.
Alafu hapa chini amejichanganya. Hapa ameanza 37, hapa chini akasema 31. Huu waraka umelenga kulichafua kanisa na watumishi wake. Nataka niambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni mchungaji wa taifa nabii, niko na watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, wanamtumikia Mungu kwa roho na kweli. Sisi hatuna uadui na serikali.
Yes.
Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu.
Tunampenda rais, serikali yake pamoja na Zanzibar yote. Hakuna issue kama hiyo. Lakini wale viongozi wa Chama cha Mapinduzi, baadhi yenu mnajua tuliwafuata na tukawaeleza mambo kani viongozi wakubwa sana, mkatuona wajinga. Kuna wakati mtakumbuka shuka kukiwa kumeshapambazuka. Haya mambo si ya kupuuziwa.
Kweli.
Haya mambo si ya kupuuza. Haya mambo yamelenga kuharibu amani ya nchi.
Kabisa.
Wananchi gani wamelalamika? Na mambo kama haya yameendelea kuchafua kanisa. Leo huyu anasema viongozi wa dini tumekutana, mambo kama haya. Lakini pia hapo hapo ukiangalia viongozi wa dini wamekuwa wakijihusisha sana na mambo ya kisiasa baadhi yao. Na kuna watu wanajiingiza kabisa kwenye makanisa kujifanya watumishi wa Mungu ili lengo tu watugombanishe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ametupa amri tutii na kuheshimu mamlaka.
Kabisa.
Kweli. Labda mimi niongezee kitu hapo.
Na pale Arusha, pale Moshi pia nimeona tena viongozi wa kanisa CWTAG na shehe mkuu wa Moshi si Kilimanjaro, naye tena anamwambia nani? Anamwambia naye yule meya kwamba naye anadhamini ushoga. Sasa anadhamini ushoga, kama ni meya anadhamini ushoga, simwache na serikali yake ipambane naye.
Kabisa.
Nimeona pia hiyo, tumeona pale Moshi pale. Gazeti limetoka juzi ile, tumeona gazeti linaandika habari kwamba meya wa Moshi Ulinzi na usalama, hili jambo alishughulikie.
Ndio. Kabisa.
Wanaosambaza hizi nyaraka wawatafute, wawahoji. Hatuviombi, tunarudia, hatuviombi vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi ni viongozi wa dini, tunaitaka amani ya nchi tuendelee. Hatuviombi. Kwenye ulimwengu leo tuna mamlaka ya kuagiza. Msivifumbie macho hawa viongozi wa dini hawa wanaosambaza hizi. Umeelewa hizi? Nimeshangaa sana mtumishi wa Mungu. Watu wanasema kwamba vitu ajabu ajabu. Hadi hii hali imeshakuwepo ya kuwachafua watumishi wa Mungu. Nimeona magazeti, viongozi wengine wa dini wameingia pale Moshi, shehe mkuu pale Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, na kanisa la TAG na lenyewe pale limesimama pale, wanasema huyu shehe, huyu nani, huyu meya anafadhili ushoga. Sasa ukiangalia kilipu hakuna. Sasa ule mkutano tulivyoangalia kwenye vyombo vya habari tumeona kwamba wameingia nini? Tumeona kwamba pale ni sherehe ambayo ina wazazi na watu mbalimbali. Lakini sasa wao wamemwangalia mtu mmoja ambaye kavaa hereni. Kavaa hereni si mwanamume mmoja, nimeona pale kavaa hereni. Basi ndo akasema maneno kama yale. Sio jambo la busara hili. Na isitoshe mtumishi wa Mungu, ndugu zangu wana habari. Hii hapo tunachafuliwa sisi. Na ukiangalia vile vile kuna wengine hapa tumeona.
Hili inatulenga sisi.
Ndio.
Labda
Kwa mfano, huu ni utaratibu wa kuchafua watu. Tumeona pia kuna skata la mheshimiwa nani Mwamposa.
Ndio.
Wanasema Mwamposa sasa amefanya nini nini, si umeona nyewe. Na hiyo ukiangalia hapa kuna tumeona nyaraka zimesambazwa kwenye mtandao na baadhi ya watu wakionyesha watu ambao waliohusika kumchafua Mwamposa kwa kutengeneza clip. Si umeona kwamba huyu ndiye anayesambaza hizi habari. Umeona? Si hapo kuna mtu anadai fedha, anasema yeye anatokea kwa Mange Kimambi, anaomba apewe milioni 200 mara kwanza ili asichafuliwe, asimchafue Mwamposa. Umeona? Kwa sababu kuna mtu ambaye alijifanya ndio Mwamposa. Umeona? Alijifanya nani? Kuna mtu ambaye amejifanya kama nani? Kama baada ya kuona habari, ni mwandishi wa habari wa KTC sijui Kenya, KTC. Umeona? Kajifanya kama nani? Kama Mwamposa ili apate nini? Apate habari. Sasa zile habari sasa wakawa na chat na mwenye namba hizi. Kwa hiyo baadaye hizi wenye namba hizi ndio wana chat sasa na huyu Mwamposa fake, kutaka kujua hii issue ni nini. Umeona sasa, kana dai hela, apewe fedha, kuna milioni 200, baadaye kama milioni 20, kaja milioni 4, apewe ili asimchafue. Umeona jamani? Kwa kumbe jambo la Mwamposa lenyewe liko kimaslahi. Na maana kwa jambo ambalo limetengenezwa ili kufanyaje, kumkashifu nani? Mtumishi wa Mungu.
Na roho kama hiyo, mtumishi wa Mungu hujamuita wewe, ameitwa na Mungu.
Yes.
Hata kama utasikia wengine wanamsema vibaya, ogopa sana kunyanyua kinywa chako kwa mtumishi wa Mungu, utakufa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ameitwa na Mungu aliyekuumba wewe, ameitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hupaswi kutamka maneno ya baraa, maneno machafu, kumchafua mtumishi wa Mungu. Unatafuta kifo. Ni bora ujiepushe na kifo na Mungu atakusaidia. Karibu.
Amina. Amina, amina. Na mimi kwa upande wangu niseme kwamba wewe kama mwananchi na wewe kama muumini, yani uwe wa dini yote, yani usije ukajihusisha kuchafua watu wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakavyofanikiwa.
Dhibiti. Fanikiwa.
Kwa hiyo kufanikiwa kwa mtu kunatokana na kiongozi wake wa dini. Nabii anaweza akawa mchungaji, nabii anaweza akawa mtume, nabii anaweza akawa mtumishi yote wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inatupasa tuwaamini na tuwakubali hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba tuwaheshimu watumishi wa Mungu na vile vile tusikubali kutumiwa. Yaani kama ni muumini usikubali kutumiwa. Umwamini mtumishi wa Mungu na kumheshimu. Ni hicho tu nilichowaza. Ndio.
Ndio tumalize maliza yetu matende.
Ya, katika jambo hili mimi Nabii Kimbunga nataka niseme kwamba katika swala la kuwanenea vibaya watumishi wa Mungu na kuwachafua, hili swala ni baya na ndani yake Mungu mwenyewe ndiye ambaye anazungumza kwa mtumishi. Kwa hiyo mtumishi yoyote hajajiweka mwenyewe katika idara ya utumishi, bali ni Mungu ndiye amemuweka.
Na unapomsema vibaya mtumishi wa Mungu kuna madhara makubwa yanaweza kukupata. Kuna watu walipata ukoma kwa sababu ya kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna ukoma wa aina nyingi.
Yes.
Unaweza ukashangaa kuna matukio mabaya yanaanza kutokea Tanzania, kumbe ni kwa sababu ya sisi wananchi wenyewe tumeanza kuwainukia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninawaasa na ninawatoa tamko hili kama mtumishi wa Mungu, mshirika wa kanisa lolote lile, iwe wa dini yoyote ile, usijiunge na kikundi chochote kusema vibaya mtumishi wa Mungu wa aina yoyote ile. Amen.